Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu Tawala Mkoa wa Songwe Happiness Seneda akiambatana na wasimamizi kampeni ya chanjo ya polio kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni wametembelea baadhi ya vituo vya kutolea chanjo ya polio katika halmashauri ya Songwe, ambapo baadhi ya maeneo yaliyofikiwa ni kata ya Kapalala na Ngwala. Lengo la ziara hiyo ikiwa ni kuangalia namna zoezi linavyoendelea na kuhamasisha wananchi kuendelea kupeleka watoto katika maeneo yote yaliyoandaliwa kwa ajili ya utoaji wa chanjo hiyo.
Nimepata nafasi ya kuja kutembelea Songwe, mkoa na wilaya ya Songwe. Nimefurahi kuona mwitikio na ninawashukuru sana wazazi na walezi kwa kuwaleta watoto wao kupata chanjo. Kihistoria ni kwamba magonjwa yanayozuilika kwa chanjo yalikuwa yanaleta matatizo sana miaka ya zamani. Kulikuwa na ulemavu mwingi sana kutokana na polio, kulikuwa na vifo vingi kutokana na surua, kuna magonjwa yalikuwa yanaitwa donda koo, kifaduro, siku hizi wala hamuyajui, ni kwa sababu ya chanjo. Kwa hiyo chanjo zimesaidia kuwafanya watoto wetu waweze kuishi, yani vifo vimepungua sana, na unajua vifo vikipungua ina maana hata umri wa kuishi unaongezeka. Nafikiri mmesikia hata takwimu za sasa hivi, wastani wa kuishi Tanzania umeongezeka miaka zaidi ya 62 huko, na wanawake mnaishi muda mrefu zaidi kuliko sisi wanaume. Lakini chanjo imechangia sana kupunguza vifo vya watoto ya. Kwa hiyo nawashukuru sana na tuendelee hivi hivi. Wenzetu wa afya watakuwa wanasaidia kuwapa elimu, na serikali yetu inajitahidi sana sana kuhakikisha zile afua zinazopunguza matatizo ambazo sisi Shirika la Afya Duniani tunawashauri wao wanazichukua na wanazileta kwa wananchi.
Mwitikio wa wananchi katika mkoa wetu kuhusu chanjo ni mzuri. Hili zoezi tumeanza jana na unaweza ukaona katika hili eneo watoto wengi sana wamekwisha chanjwa, lakini pia timu zetu katika eneo hili zote ziko kwenye maeneo kwa ajili ya kuwatafuta watoto kwenye maeneo yao wanapotoka. Tumeambiwa karibu shule zote ambazo zinapatikana eneo hili watoto wameshapatiwa chanjo. Kwa jambo kubwa ni kuwapongeza wananchi ambao wameitikia, na kimsingi hatuna changamoto kubwa ya mwitikio wa wananchi. Jana kwa halmashauri hii ya wilaya ya Songwe wamekwenda zaidi ya asilimia 35, kwa sababu katika zile siku nne tunakadiria angalau wafikie asilimia 25. Kwa hiyo wamevuka hiyo asilimia 25 kwa maana ya siku ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea leo ambayo itakuwa ni siku ya pili tutakwenda zaidi ya asilimia 50 mpaka 60.
Ni kweli awamu ya kwanza tulitoa chanjo ya polio, lakini changamoto ilitokea kwenye kitongoji cha Madodome ambacho kinapatikana kijiji cha Ngwala. Ni kitongoji ambacho kiko mbali kidogo kutoka hapa kijijini. Tulienda siku moja tukatoa chanjo kufuatana na ratiba tulivyokuwa tumepanga, na maana siku ya Madodome tulivyoenda tulitoa chanjo, lakini bahati mbaya kutokana na jamii ya Wasukuma kusambaa pembeni, baadhi walikuwa hawajapata taarifa. Kwa hiyo wakarudi siku ya pili ambayo sisi tutegemea tutatoa chanjo huku, tutaenda tena kwa mara ya pili. Bahati mbaya chanjo huku zikawa zimeisha. Kwa hiyo baada ya hapo zoezi likawa limepita, ndio wakaamua kutoa malalamiko, lakini malalamiko tuliyapokea na tukatolea maelezo. Kwa awamu hii ya pili tumejipanga siku tatu tutatembelea Madodome, na kwa kuanzia leo zimeenda timu mbili ambazo mpaka muda huu bado hazijarudi, ziko Madodome.
Na jana walienda.
Na jana walienda na kesho wanaenda, kwa sababu kuna mnada wa ng'ombe, kuna kitongoji, kuna kijiji ndani ya Madodome kuna kisenta kinaitwa Itimaa. Kwa hiyo kesho pia tutakuwa na timu kule, na kesho kutwa ambapo tunamalizia zoezi tutakuwa na timu. Kwa hiyo natarajia awamu hii ya pili tutafanikiwa, tutafanya vizuri.
Na chanjo mmepata za kutosha.
Chanjo tumepata za kutosha na mpaka dakika hii bado chanjo zipo. Na pale tutakapopata changamoto kwa hesabu ya leo tukiangalia tathmini na kesho kama zitahitajika tutaziomba. Ndio mpango ambao
Mlikuwa na timu ngapi awamu ya kwanza?
awamu ya kwanza tulikuwa na timu 5 Ambazo zilitawanyika, lakini Madodoma ilikuwa inaenda timu moja. Kwa sasa hivi tumeongezewa timu ziko 7 na Madodoma zinaenda timu mbili.
Wala tumekuja kama ambavyo wenzangu wamezungumza, tumekuja kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo mnaendesha hili zoezi la kampeni yetu ya utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto wetu, na hii kwa mkoa wetu ni awamu ya pili. Tumepata taarifa kwamba zoezi linaendelea vizuri, lakini tukasema kuona ni kuamini kama linaendelea vizuri kweli, hasa kwa sababu kwenye eneo hili, kwenye kata yenu kulikuwa kuna changamoto kwa awamu iliyopita. Kwa ndo hasa kilichotufanya tuje huku. Lakini kwa maelezo ambayo tumeyapata inaonekana kwamba mmejipanga vizuri. Mmejipanga vizuri, ongeleni sana. Kwamba tumesikia timu zinaongezeka na sasa ni muda wote wanakuwa kule katika kipindi chote cha kampeni, watakuwa kule kwenye eneo ambalo tulikuwa wameshindwa kufikiwa wale watoto kwa kiwango cha 100%. Na mimi niwashukuru wananchi kwa sababu ya uelewa. Kwa sababu otherwise watu wasingeripoti, wasingelalamika, kwa sababu kufikia kiwango cha mwananchi analalamika kwamba chanjo haikufika ama hatukutoshelezewa watu ambao tulikuwa tumetokea pale, ni kiwango cha juu sana cha uelewa. Lakini tuwapongeze sana timu ya halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mmefanya kazi kubwa, kwa sababu kujielewa, kufika mahala watu kuelewa umuhimu. Watu wengi wanakimbia chanjo, lakini kufika mahala pa mtu kuelewa na kudai haki yake ni kiwango kikubwa sana. Sisi tunawapongeza timu ya wataalam, tunapongeza sana wananchi, tunapongeza sana kina baba, tunapongeza sana kina mama. Wakina baba mliopo hapa, oye, mmetisha sana.
Oye.
Unajua kina baba wachache sana wanaosogea sogea kwenye haya mazoezi. Wengi wanapenda kukimbia kimbia, yani wanatoka toka. Sasa kwenye zoezi la chanjo hamnaga issue. Unajua kwenye mazoezi ya ujauzito yale ndio kunakuwa kuna viishu issue.
Eh,
Unaambiwa njoo na baba, baba anateleza kama kambale. Kwa sababu anajua kuna kupimwa zile habari zetu zile.
habari.
Akishajua kwamba kuna kupima, sasa ngoja atangulie mama kwanza kwenye kupima kule ndio tutakuja kujua. Lakini kwenye zoezi kama hili wala hamna mambo ya kupima, tuwahimize wakina mama, tuhakikishe watoto wetu wanapata chanjo. Serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kwa dhati kabisa kwa kushirikiana na wabia wetu wa maendeleo kuhakikisha kwamba chanjo zinapatikana na zinapatikana kwa wingi na watoto wetu waweze kupata hizo chanjo kwa ajili ya kutukinga. Unajua ukiwa unaongea polio watu huwa hawaelewi. Hivi unaelewa kuna mtu ambaye aniambia amewahi kuona madhara ya polio? Kina baba pale, mmeshawahi kuona? Kina mama mmeshawahi kumuona mtu ambaye amepata ulemavu, amezaliwa mzima vizuri kabisa, hajapata tatizo lolote ile, ni kwa sababu ya hiyo polio akashindwa, yani miguu haiwezi kabisa kusimama.
Lema.
Ushawahi kusikia? Kwa sababu tulishatokomeza kipindi kirefu, watu wanaweza wasiwe wanapata picha nzuri. Ndio sasa tunawasisitiza wenzetu mnaopita kuwaelimisha, mkiwa hata na ka video kamoja ka miaka ile, watu wakiona ndio wanaweza wakaamini kwamba ni kitu gani hasa tunachokizungumzia. Kwa chanjo hizi ndugu zangu ni za muhimu sana kwa ajili ya watoto wetu waweze kukua vizuri. Kwenye chanjo za kawaida tu zile za kawaida, ukiachia hizi kampeni, ni muhimu sana hata baba akawa anafuatilia kwa karibu kwamba ehe, hivi chanjo zimefikia ngapi? Umefikia ngapi? Umefikia kiwango gani? Hata kama mama amesahau, basi anasukuma kuhakikisha kwamba chanjo zinakamilika kwa kadri ambavyo zimepangwa. Chanjo zinatukinga. Kutibu, utakuja kutibu wakati mwingine hata usipone. Lakini kama ukiweza kukinga vizuri, manake hilo jambo halitakuja kutokea, litakuwa liko vizuri. Kwa hiyo mimi ni wasii, mpango mlioendelea nao tuendelee nao vizuri na tuusimamie. Nani, Shirika la Afya Duniani tunashukuru. Tunashukuru sana kwa kwanza kufika. Kwa sababu mngeweza kusikia sikia tu, mngeweza kwenda mkoa mwingine, lakini mmekuja leo mpaka mko hapa wapi? Mko Ngwala. Yaani ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo tunapongeza na kushukuru pia. Ulipozungumza pale support, naona wataalamu wangu kule, yani mioyo imesuzika kwa sababu kumbe sasa hili jambo linaenda kupata nani, kupata tiba. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha na tunawashukuru sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.